EU ni nini? Eh? United Nation ya wapi? Ya Ulaya au ni Uarabuni? Eh? Wapi? Mbona sisikii? Unasema? Umoja wa Mataifa duniani. Umoja wa Mataifa duniani. Okay, sawa. Peleka barua. Ulipeleka barua maombi ya kazi? Ulipeleka barua maombi ya kazi? Eh? Ulipeleka lini? Ukumbuke. Tuma nyingine tena. Niona nafasi yako ya kazi pale Mungu anakupa, anakutoa kule. Naongea tu.
Hapa hivi kwenye hilo ulilonitabiria, kuna mtu jana alinitumia message ya kwamba hii hapa,
Umeongea na mimi?
hapana,
Okay.
hii hapa
Haya, nasemaje?
ya jana amenitumia link alafu akaniambia, ameniandikia kaka, kazi kwako hii hapo.
Link inahusu nini?
Hii ilikuwa ni kazi ya Umoja wa Ulaya, wanatafuta regional finance manager, lakini ilikuwa ni Dodoma.
Dodoma, Umoja wa Ulaya.
Yes.
Alikutumia linki.
Kwa hiyo alivyonitumia hasa asubuhi leo nilipoamka nikaiona, nikamwambia asante, ila nilivyosoma ni Dodoma nikaipotezea, sitaki kwenda Dodoma.
Kaidharau. Ni Umoja wa Ulaya lakini Dodoma. Link ametumiwa jana. Nenda mzee. Ipige hiyo. Ipige hiyo. Mungu ameniambia. Mimi nimejuaje? Hujanihadithia, hujaniambia, hatujaongea kwenye simu au hujaniambia, mimi nimejuaje? Lakini naona Mungu ananiambia kwamba bwana kuna kazi EU. Hii ya kwako ichukue na ina hela nzuri tu. Nenda ifanyie application itume. Mungu anakupa hiyo kazi. Utaanza pale wala watakupeka pale sababu kule ndo kama makao makuu. Sio Dar es Salaam, kule ni makao makuu, ni headquarter. Alafu baadaye watakupandisha. Ila sasa hatari iko mbele kwa sababu baadaye uko mbele watatoa nafasi za kutaka watu kuomba uraia. Kwa kama utaamua kubadilika uwe nusu Shomile, nusu ni utajua mwenyewe maamuzi yako. Mtajadiliana na mke wako, mimi siingilie. Haleluya. Mungu akubariki sana.